Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
What's poppin? Ni wakati mwingine na muda mwingine tunakutana hapa hapa kutoka PMTV2 with a lot of energy. Heri ya mwaka mpya kwako wewe pamoja na familia yako, pamoja na ndugu na jamaa na marafiki. Mimi pamoja na ndugu yangu hapa wanamuita Public.
Mkaka. I know some kaka knows. Happy New Year.
Happy New Year. Kwanza mwaka unaonaje mwanangu? Upoje huu?
Mpaka sasa hivi tuseme 50-50. Kuna namna kama kuna mahali nimezingua zuu.
50-50.
Yaani mwaka kama unaanza kuisha ovyo.
Ila kitu ambacho nachokifurahia, guess what? Alikiba bwana ameanza mwaka vizuri.
Sure, yeah.
Nadhani kwa ambao mfahamu basi ngoja tuwape hizi za chini chini. Bwana Alikiba msanii wetu kutoka hapa hapa Tanzania ameweza kuanza mwaka wake vizuri kabisa kwa kuweza kumtambulisha msanii wake hapa juzi juzi hivi, kama ulimuona, umemuona?
Sio msanii tu, ni msanii wa kwanza wa kike kwenye record label ya Kings Music.
Wa kike. Yeah, sure.
Yes, ni jana eh? Yeah. Tuna goma letu jipya linaitwa King'ang'anizi. Ni King'ang'a?
Ya King'ang'anizi.
Yeah.
Huyu dada bwana anaitwa Mutima Wangu. Huyu ni mtu wa wapi huyu?
All the way from I think Rwanda. Yes.
Hapo ameandika ni nini?
Rwanda. Anaitwa Umutima.
Hapana, hii nchi hapa aliandika hapa kwenye caption.
Rwanda.
Rwanda. Bana, nilikuwa na mcheki bidada msanii wetu bwana wa kizazi kipya ambaye anaonekana anakuja kwa kasi na hata upepo wa YouTube nao unaona kama umemsupport pia bwana mkaka, kwa sababu nilikuwa napitia tangia jana, watu walikuwa kama bado bado hivi, kama ile hawaamini kama wanaamini, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona ameweza kutimiza kama watu 40,973 viewers ndani ya masaa 20.
Sure.
So mchezo.
One thing ni kwamba Umutima anaitwa Umutima Wangu. Welcome to the game. This is Bongo Flava.
Yes.
Game fulani hivi tough sana. Nafikiri ni moja kati ya muziki ambao una competition kubwa sana hapa Afrika.
Yeah, sure.
Huwezi kuacha kuizungumzia Bongo Flava. Watu wana mabifu kibao kwa sababu ya huu muziki.
Yeah.
So Umutima umekuja kwenye game ambayo ndani ina Nandy.
Yeah.
Hiyo game ndani yake kuna Zuchu. Si ndio eh? Hiyo game ndani yake kuna kina Maua Sama, watu ambao wana vocal kali na nini. Welcome sana sana. Lakini nafikiri discipline yako itakuwa kubwa sana kwa sababu tumeshuhudia vitu vingi sana toka watu wamekuwa presented kwenye game.
Yeah, sure. Yeah, sure. Na kitu ambacho nilikuwa napitia kupitia Instagram, nilikuwa naangalia comments za mapokeo yake, watu wamempokea vipi, hususan wa Tanzania, siku ambayo aliachiwa kama teaser hivi ya short video yake kwa beach, amevaa nguo yake fulani vya black black nini na mambo kibao. Imeonekana wasanii baadhi wakisupport hili swala, kama tumeweza kuona Tom Flavor na alikuwepo kwenye King Music.
Yeah, niliona pia comment ya 4B.
Yeah.
Wasanii ni wengi sana wamepokea.
Vanilla Music amecomment. Japo tulikuwa tunategemea tuweze kuona kina Marioo hapa.
Kitu kingine ni namna ambavyo watu wamedoubt. Jinsi ambavyo Alikiba kama introduce huyo msanii ni kama Watanzania wana hii mbona kama kienyeji sana. Yani from nowhere tu huyu hapa na yeye yupo.
Kivipi yani mkaka yani?
Kwa mfano mimi binafsi nimekuja kujua Kings Music wana msanii wa kike wa kwanza, sikuwa informed before.
Okay. Okay.
Sio, umeelewa? Tushazoea wasanii wengi wakiwa wanatangazwa wanakuwa introduced kwenye record label zao, tunakuwaga tuna mwezi mmoja nyuma tushajua kabisa iki chuma iki kimeenda sehemu fulani.
Sure.
Then ule utambulisho unakuwaga na kama kahafla fulani hivi. So, yeah, tunataka tu feel sasa ule mziki kweli for the first time na nini. Lakini msanii wetu mpya namna ambavyo amekuwa introduced ni ile tu, yani watu wameamka. Sasa sikilizeni wazee, tupo naye huyu tupo naye like that.
Okay.
So
Hapo mkaka, mimi ngoja hapa ni tuongee. Hiyo muongea kwa upande wako. Mimi naweza nikaa katika upande wa Alikiba kidogo. Unajua pengine labda ndo first time naona kuweza kumiliki msanii wa kike. Unajua Alikiba wengi tushazoea kuweza kuona na wanaume, ushanielewa, na especially unajua ukija kwa watoto wa kike gharama zinakuwa pengine ni kubwa zaidi, si ushanifahamu, tofautisha na wanaume. Wanaume wanakuwa na mambo mengi.
Pengine labda yeye kasema kwanza muone kile ambacho mimi nahitaji mkione. Pengine labda tutegemee kuna makubwa mengi zaidi ya kaka yetu katuandalia kwa Mutima Wangu. I guess that.
So, okay.
I guess that.
Lakini kitu kingine, shout kwa sababu wabongo ni watu ambao wanajua kumpokea mtu vizuri, si ndio?
Yeah.
Can you imagine kwamba Instagram account ya
Mutima Wangu
imefunguliwa nafikiri ni hizi siku za karibuni. I mean ni Disemba hii. Sasa tujajua ilikuwa ni jana, juzi au vipi, lakini mpaka sasa hivi ina followers 20,000 na kitu hapo.
Really?
Kama ya, kwa mambo ni mengi, watu wameshachangamkia.
Sasa hapo hapo nilikuwa pia napitia na comments nakutana nazo. Watu wanasema sasa hivi sasa tunaanza kumuona Diamond Platnumz na Alikiba. Yaani nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz wa kike na Alikiba, yaani ile competition hapa katikati. Si ushanifahamu? Unajua mara kwanza ilikuwa Wasafi Media, Crown Media, you know?
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi sasa tuna Zuchu hapa.
Tunarundikiwa marundo ya wasanii.
Unaona, eh?
Kitu ambacho sisi tunakihitaji ni hicho Zuchu.
Na Mutima Wangu yupo hapa. So watu tupo katika kuwataka kuona sasa Alikiba kaamua. Ushanielewa? Kaamua kuwa katika wanasemaje ile kunyanyua kizazi kipya, lakini kushika mkono mwanamke. Unajua kumshika msanii wa kike mkono sio rahisi. Unaona pale kaka yetu Harmonize, mambo yalikuwa mengi katikati pa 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 pa. Je, Alikiba ataweza kuhimili hizo? Yaani ndio hizo comment ambazo mimi nimekutana nazo. Na pia ukiangalia, je, huyu dada kama unavyosema kuna watu ambao wamemtangulia kwenye game. Ushanifahamu?
Sure.
Je, anakuja na muziki gani wa kitofauti? Kwa sababu Watanzania tunapenda ladha za tofauti tofauti.
Actually,
Japo nyimbo mimi nimeisikiliza mkaka. The song is very good, King'ang'anizi, and shout out kwako Mutima Wangu, and I hope so good things will come too. Lakini hilo battle linaloenda kutokea hapo la Zuchu na japo hapo hapo, sorry.
Kitu kingine Zuu,
Japo watu wanasema, nikipitia pia comments deep, watu wanasema usimfananishe Zuchu na Mutima Wangu, ni level mbili tofauti.
Na huyu okay. Mimi binafsi waga na feel sana mziki wa ukanda huo.
Yeah, sure.
Kwa sababu tukija kwa upande wa watoto wa kiume wanaofanya mziki kule Rwanda, kuna mshikaji mmoja anaitwa Bruce Melody. Nafikiri unamfahamu. Ana collab mpaka na Shaggy, can you imagine?
Okay.
Shaggy. Yes, ana collab na Shaggy, nafikiri ni Shompo Shaggy, yes. Kitu kama hicho. Kuna mwamba mmoja ambaye ni producer lakini pia anafanya music, kaimba na Marioo Njozi, Element Hele, bonge moja la msanii. Ukisikiliza ile melody ambayo wanaitumia au muziki wao ulivyokuwa mzuri, unaweza ukawa na imani pia na dada yetu anaweza kufanya kitu kizuri. By the way, ngoma ni kali. Ngoma ni kali, lakini pia kuna watu wameniambia bwana, mbona nilivyotega sikio hivi kama kuna ladha za Zuchu nazisikia. Yaani kuna namna kama ana sound huyu kama Zuchu. Yaani ukimsikiliza bila kumuona.
Kwa nini kunaambia Mutima Wangu anamkopi Zuchu?
Snami.
Eh? Comments. Okay. Mimi ningependa kuuliza hapa mkaka. Huu ni mwaka 2026 na watu natumaini wasanii wengi baadhi ya vitu watakuwa washajifunza na tunatumaini kwamba ladha zitakuja nyingi tofauti tofauti kama tunavyoona wengine kama hivi kina Alikiba washaamua kufungua mwaka na wasanii wengine na msanii mpya. Sawa? Kumbuka pale kuna nafasi ipo ya WCB, Mbosso Khan hayupo pale. Pengine labda tutegemee labda nguvu itaongezeka, nguvu kazi nyingine. We don't know. Tushanifahamu kwa sababu kitu ambacho nachokiona sasa hivi muziki wetu unaenda kuwa kama competition, na ndio kitu ambacho mimi naona kitaenda kuwa kitu kikubwa sana, lakini competition hiyo wasanii wengi sasa hivi washaanza kuimarika Tanzania, wana invest, ushanielewa, kwenye muziki wao, washajua kwamba hii ni biashara. Ushanifahamu. Hata baba hapa, babangu Alikiba tunajua najua tena tajiri umepoa sasa hivi kashaanza kujua kwamba okay, kumbe game sawa, kuna nini ulegend Like, legendary, lakini kuna muda inabidi uadapt kutokana na kizazi ambacho tunaona anajichanganya na Vanilla Music, leo yuko na nini na nani.
Legendary. Kitu kingine Kizuri cha kufurahia ni kwamba Vanilla kaletewa kitu kipya kwa sasa. Kakaangu, imba, acha ujinga. Imba kaka. Haya maswala si ya unani, achana wewe, imba tu kakaangu, imba. Tu imagine tu umeletewa ua sa, ila imba. Vanilla.
Bwana unaambia Vanilla Music unaanza kumpa sasa competition na nani?
Ah, simpi competition.
Na
Huyu ni mtoto wa kike, you understand? Wasanii wengi wa kiume ambao wamekuwa wanafanya kazi na wasanii wa kike mara nyingi hawajawahi kuwa sawa. Kwa mfano, sijui kama ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni rumors tu na nini.
Mbosso kabla hajatoka Wasafi ilisemekana kwamba yani Zuchu alikuwa na mind kichizi yule mwana. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaimagine hivyo vitu. Na ukiangalia record labels ambazo zina wasanii wa kike hapa Tanzania, Obviously ni Wasafi na yeah, sijajua
Ni chache. Na Nandy pia alikuwepo, sema ndio hivyo.
Nandy anamiliki record label yake mwenyewe.
Kisa alimsajili mwanamke.
Ile ilikuwa ni wanawake peke yao. Si umeelewa? Ukija Konde Gang pia alishawahi kufanya kazi pale dada yetu Anjella, lakini uondokaji wake mambo yakawa mengi mpaka tushai kusikia eti alisema kwamba alishawahi kubeba ujauzito wa Konde. Umeona ugumu? Yes, kwa hiyo dakika za mwisho kaka yetu we imba tu. Imba. Rwanda kusikuchanganya.
Anyway, shout out sana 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 kwa Tia Mutima Wangu. Ehe, binafsi tunaweza kusema sisi mashabiki zako tupo pamoja na wewe. Welcome to the game. The industry is very nice. Sisi mashabiki tupo na asichanganyikiwe na comments. Shana hapo watu wameanza tu kwenye muziki, baadaye watakuja tukaone muonekano. Unajua bongo sisi tuna balaa. Kwa hiyo kwanza apokee kama unavyosema. Na sisi kama PMTV2 tupo na mchango mkubwa kwa sababu the all updates zako tutazitoa hapa.
Mutima, umekuja kwenye game ambayo inapenda kila kitu kipya, si ndio? Eh? Umekuja kwenye industry ya Bongo Flava, industry ambayo kwanza ukishafika hapa jua tu kwamba wewe umeenda global.
Hapo hapo mimi nina swali la kiuchokozi. Hivi unadhani, nilipitia comments, lakini unadhani kwamba investment iliyofanyika ya Zuchu kwenye kumtoa, kumtambulisha WCB, videos sawa, locations and so on, je, inafanana na investment ya kaka yetu Alikiba?
Kitu ambacho na waga nalalamika sana kila ni Kings ni bonge moja la yani ni kiwanda ambacho kinatengeneza watu heavy, unajua eh.
He knows what he's doing.
Changamoto inakuwa ni moja tu, kumfanya msanii hii, mtanisamehe kwa sababu kuna kipindi nilizungumzia sera ya Alikiba nilitukanwa sana sana sana, lakini hii niko very serious, yani hata nyie mnaweza mkaimagine Alikiba ni msanii mkubwa, anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwanza Bongo Flava inakaa top, lakini pia wasanii ambao wana vipaji anataka ahakikishe wana vipaji vinaonekana, si ndio? Eh? Msanii habebi tu na social medias, si account ya Instagram, sijui ana YouTube channel, ana nini, hizo ni vitu ambavyo vipo, kila msanii anatakiwa amiliki hivyo vitu ili kuenda, si ndio? Eh? Mimi tangu nimeanza kuwaona wasanii wanaosainiwa Kings Music, sijawahi kuona msanii akifanya performance. Kama nimewahi kuona msanii akiperform kwenye jukwaa lolote lile, basi ni mara mbili au mara moja, kitu kama hicho, which is ni mistake kubwa sana. Sijui record label inavyo, kwa sababu pale kuna Alikiba anamiliki wasomi ambao anawalipa namna ya kufanya mipango na nini vitu viende, lakini hakuna kitu mashabiki wanapenda sana kutoka kwa wasanii wao kama kukutanishwa nao, yani show ni kitu kimoja cha muhimu sana. So nafikiri 2026 unaweza ukawa ni mwaka mzuri zaidi tukapata hayo mashow.
Ila Tumalizie na hiyo hapo. Je, jinsi Zuchu alivyotambulishwa kutoka WCB Wasafi, utambulisho wake Mlimani City kulikuwa fujo sana bro, posters nini na nini, mavideo and so on. Je, unafanana na msanii wa Alikiba? Unadhani msanii wa Alikiba, Mutima Wangu, ni ana deserve? Ushanielewa?
Mimi kabla hujaenda kwenye comment bwana,
Mimi nataka watu wakadrop hiyo comment hapo.
Mimi nimempokea msanii kwanza, nisikiliza sasa.
Umempokea? Mimi nakuja kwenye swala investment.
Sasa investment hizo zuu hizo naona kama zitakuja ndani.
Haya.
Si umeelewa? Tunataka tuone wa video kibao, tunataka tuone manyimbo. Unajua investment ndo zile kazi. Yeah, yani ukiambiwa ba mimi nimeinvest pale.
Kwa hiyo tutegemea Labda makubwa zaidi baada ya hii video. Ila by the way, this video mimi nimependa location kali, Mutima Wangu kaimba kwa kutulia, hata director anaonekana kasimama sehemu yake, hata na nini producer sound beats zake, yani dada fani hivi kapoa kama namuona Lina hivi. Kuna muda yani kuna Lina hivi namuona.
Mvalisha viatu vizito sana.
Ehe, kuna muda namuona Lina hivi kwa sababu Lina nyimbo zake nyingi zinakuwaga za utulivu kupoa fulani, yani namuona humo yani mimi binafsi.
Thank you kwa kuwa na sisi mpaka time hii hapa, lakini pia kabla hatujaachana kwa siku ya leo sisi na wewe, tukukumbushe kwamba Sehemu pekee ambayo ina uwezo wa kutatua matatizo yako nafikiri ni PMBet.
Yeah, sure.
Kwa sababu PMBet ni kampuni pekee ambayo inakupa pesa lakini inahakikisha wewe mteja wake hautembei kwa miguu pia. So unaweza
Yaani mimi naendelea kuwakumbusha huu ni mwaka 2026 na sasa hivi PMBet wamejipanga kinoma noma. Unaambiwa ndugu yangu usisubiri mpaka kila kitu kikupite. PMBet wako kila sehemu, pitia website zao za pmbet.co.tz uweze kuona ni aina gani ya bidhaa wanazo ambao wewe unaweza ukawa mwanafamilia na ukaweza kutengeneza pesa kwa sababu pale unapoweka hata kwa 500 tu inaweza ikakufanya kukutengenezea zaidi ya mamilioni ya pesa. Na ukiachana na hivyo, wanakuambia kwamba magari bado yapo tena safarini kiboko kuliko unaambiwa, yani ile ya kila baada ya wiki 5 na ya kutoa Toyota ST kuna zawadi zingine zinakuja zaidi. Kwa hivyo ndugu yangu, kama bado hujajisajili na PMBet, hakikisha umejisajili mwezi huu wa kwanza.
Website ni moja tu, pmbet.co
.tz. We are done. Nenda ka drop comment yako kuhusiana na tulichokisema hapa, msanii wa Alikiba jinsi alivyotambulishwa. Je, unafananishwa na utambulisho wa Zuchu? Hizo ni comment tu tunatamani kuziweza kuzisikia kutoka kwenu. See you next time. Bye bye.